Wamekuwa mateka, wala hapana semaye rudisha. Mwache tu hao, wala hapana semaye rudisha. Nisikize kanisa, wakati huu Isaya anapewa unabii wa design hii, maanake kuna uharibifu ulikuwa unaendelea mbele ya kanisa. Mungu anamsemesha nabii Isaya kwamba watu hawa ulio nao ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu walioibiwa na kutekwa. Akasema cha kwanza, hao watu wamefichwa kwenye mashimo. Tafsiri ya neno mashimo ni kuzimu. Manake hawana uhalisia wao wa kuishi chini ya jua, walishaondolewa kwenye nafasi, alafu wapo mahala wamewekwa. Alafu akasema ni watu ambao wako kwenye magereza. Manake mtu aliyefungwa aliyoko gerezani huwa hana amri juu ya kitu chochote mpaka yule aliyemfunga amwamrie. Nisikize, nasema hivi, ukipata bahati ya kufungwa ukaenda gerezani, hauwezi kula chakula unachokitaka, utakula chakula ambacho mwenye gereza anakitaka. Ninasema hivi, hauwezi kulala muda unaoutaka, utalala muda ambao mwenye gereza anataka ulale. Sema amen. Amen. Hiki ndicho kitu kilichoonekana kwa kanisa. Kanisa limetekwa. Kutekwa kwenyewe ndiko huku nilikokuwa ninaambiwa. Watu wote kimbilio lao ni kwa waganga. Na hapa mjini kuna waganga mashuhuri kadhaa. Hapa Kisanga kuna waganga mashuhuri kadhaa, wao wanatamba, yani wao wanatamba, na idadi kubwa ni Wakristo. Ni Wakristo. Nisikilize nikuonyeshe kitu cha ajabu. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Leo nimekuja kushughulikia nafsi zilizo kifungoni. Maanake nafsi zilizoko wapi? Mashimoni. Nafsi zilizoko kwenye magereza ndizo tunazoshughulika nazo. Dalili za nafsi zilizo magerezani zinazoishi lakini si kwa amri zao. Watu wengi wanaishi kwa amri za waganga, wanaishi kwa amri za wachawi, hawana amri yao. Sifa ya kwanza ya mtu anayoishi kwenye gereza na kwenye kifungo, haishi kwa amri yake. Ya kwanza, hana furaha na Mungu wake. Hawezi kumwona Mungu wake kama ni msaada. Hawezi kuona Mungu wake kama kimbilio. Ufahamu wake huwa haumtafakari Mungu na ukuu wake. Alafu akakuwa tumboni kwa miezi 9 akazaliwa. Alafu akiwa ana kilo kadhaa 2-3, huyu mtoto leo tunamuona kwa miaka kadhaa analingana hivi. Huyu baada ya miaka 20 atakuwa giant mkubwa. Nisikilize, uliwahi kuwaza ni nani amejenga huo mwili mpaka umefikia hatua hiyo? Nani aliyejenga? Kuna mtu aliwahi kwenda kununua akue? Uliwahi kuwaza kwa nini mtu yeye mwenyewe tu unakuta anakuwa anajigenerate, anakuwa anafikia kile kiwango ambacho Bwana anataka? Why? Hilo tumaini lenu liko wapi? Huyu Mungu wenu yuko wapi sasa? Umeona kama Mungu akusaidia, aliyekukuza umetoka hatua kwenda hatua. Nani aliyewahi kwenda kujijenga mwili wake? Nani aliyewahi kusema mimi ngoja niongeze sikio lifike huku? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maana kilichopigwa ni ufahamu wa kumjua Mungu ni nani juu ya maisha yako. Na mimi wiki hii nataka nisemeshe kanisa nijue kwamba huyo mganga hawezi kukusaidia kitu chochote. Hawezi.
Yes.
Na ninataka nikuvishe ujasiri, umfuate huo mganga aliyekudanganya, alafu mwambie from today ninakuamuru kwa jina la Yesu, hizo fedha zangu ulizozichukua zitakutokea tumboni.
Amen.
Huo ndio ujasiri ambao Yesu anautaka kwenye kanisa. Haupo, umepotea. Haupo kabisa, umepotea. Kwa hiyo watu wanakuwa hawana furaha na Mungu, hawamjui Mungu kabisa, hata kumuomba hawawezi. Nisikilize, yaani watu wengine wamefika hatua wanashangaa vijana wangu hawa wanawashangaa, wanaona kama vile wanatumia nguvu, kama vile wanawashangaa kwa sababu hawakuwahi kuwa na tumaini kwa Yesu. Mtu yoyote aliye gerezani manake hana uwezo wa kuongea, kwa sababu akiongea ndani ya gereza anapiga kelele. Ndio tafsiri sahihi ya Wakristo walio wengi.
Kufungua vinywa vyao wakamwomba Mungu. Mungu, kwa jina la Yesu najua wewe ni Mungu. Hawawezi kuomba kwa sababu wamenyamazishwa, hawawezi kutamka. Vinywa vyao vimefungwa, wakiongea wanapiga kelele. Ndio tafsiri iliyopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi ya 42 mstari wa 7. Wasomee Wakristo wasikilize. Zaburi ya 142 mstari wa 7 anasema
Neno la Mungu linasema, uitoe nafsi yangu kifungoni.
Sema uitoe nafsi yangu kifungoni. Hebu ongea kwa ujasiri. Watu wengine hawajui hata kuongea. Hebu sema uitoe nafsi yangu kifungoni. Ikiwezekana nyanyua na mkono juu namna hii. Hebu sema leo hii, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba uitoe nafsi yangu kifungoni kwa waganga, kwa wachawi, kwa mizimu, kwa matambiko, unitoe kifungoni kwa jina la Yesu.
Leo hii Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba uitoe nafsi yangu kifungoni kwa waganga, unitoe kifungoni kwa jina la Yesu,
Ikishatoka kifungoni kitu gani kinaendelea?
nipate kulishukuru jina lako.
Hebu sema nipate kulishukuru jina lako.
Nipate kulishukuru jina lako.
Hebu ongeza sauti kabisa, sema nipate kulishukuru jina lako.
Nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka.
Hebu sema wenye haki watanizunguka.
Wenye haki watanizunguka.
Cheki waliokuzunguka wakoje wewe? Aliyekuzunguka ni mbea, aliyekuzunguka ni mchawi, aliyekuzunguka ni wa kuroga, anakwambia twende kwa waganga. Huyo ndiye aliyekuzunguka, alafu wewe ni Mkristo, alafu Jumapili unakuja kanisani, alafu wengine wanajiita ni wana maombi na ni wachawi. Jesus Christ. Yaani unaponiona hapa kama wewe ni mwana maombi na ni mchawi, nione haraka sana. Kwa sababu nimetangaza siku 7. Nitaondoka, hizo siku 7 zitafanya kazi. Hii ni amri halali.
Amen.
Haiwezekani tukachezea madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani tukachezea madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu wetu ni wa rehema. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako. Ndio maana leo unaona Wakristo wengi wanatia huruma. Hawawezi kulishukuru jina la Baba, hawawezi. Wako vifungoni, akiona mtoto amekohoa tu anakimbilia kwa Kalimanzira kule. Hawana kimbilio lingine zaidi ya hao wachawi. Anasema uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako. Alafu nikishatoka kifungoni sasa, watakaonizunguka mimi watakuwa wenye haki, wanaijua kweli ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukianza kuona wewe unalia kila siku, wewe unateseka kila siku, vichomi kila usiku, saa 8 usiku vichomi kwako, uko kifungoni. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii nimesimama kwa ile mamlaka Mungu aliyoiruhusu, ile nguvu Mungu aliyoiruhusu juu yangu, ninatamka kuanzia leo ninatoka kwa waganga, ninatoka kwa waganga, natoka kwa waganga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo nimesimama kwa ile mamlaka Mungu aliyoruhusu, ile nguvu Mungu aliyoruhusu juu yangu, ninatamka kuanzia leo ninatoka kwa waganga, ninatoka kwa jina la Yesu.
Dalili ya pili, mtu aliye shimoni, aliye kifungoni, nafsi ambayo haipo. Dalili ya pili, kila akimkumbuka Mungu anafadhaika ndani yake. Yaani kila akisikia habari za Mungu ana huzuni ndani yake. Unajua wakati ninaingia hapa ninaliangalia kanisa, naliona kanisa lote, yani wote wanafanana fanana hivi fulani. Yaani wana huzuni, yani nani kakwambia kuwa hivi ndio utakatifu? Huo sio utakatifu, ni mapepo.
Amen.
Yaachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani huzuni huzuni. Nyumbani ulikotoka huko wamekusumbua hao unaokaa nao kwenye huo mtaa wamekusumbua, unalia. Unakuja kanisani hata furaha hauna. Maandiko yanasema hivi, kila akitaka kumfuata Bwana huwa anafadhaika ndani yake. Huyo mtu ukiona yuko wa namna hiyo, ujue yuko kifungoni. Yuko kifungoni. Zaburi ya 77. Zaburi ya 77. Ule mstari wa 3 na wa 4 anasemaje?
Inasema, nilipotaka kumkumbuka Mungu
Hebu sema nilipotaka kumkumbuka Mungu.
nalifadhaika.
Hebu sema nilifadhaika.
Nilipotaka kutafakari,
Hebu sema nilipotaka kutafakari.
roho yangu ilizimia.
Hebu sema roho yangu ilizimia.
Ulizishika kope za macho yangu zisifumbike. Naliona mchaka nisiweze kunena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulizishika kope zangu zisifumbue, alafu na kinywa changu hakiwezi kunena. Ukienda mbele ya Wakristo hawawezi kumwomba Mungu, hao sio watu. Na kanisa halipendi kuambiwa ukweli, hiyo ndio shida. Leo mwinjilisti pale akisimama akaliambia kanisa ukweli, wanasema yule mwinjilisti hatufai tena. Nyakati hizi sio nyakati za kubembelezana, ni nyakati za kumjua Bwana yuko tayari kurudi.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Vinywa vya Wakristo vimefungwa, hatuwezi kuomba, hatuwezi kuomba, wamefungwa kabisa. Yaani mtu anaingia kanisani kuanzia mwanzo, anaingia kanisani mpaka anatoka yuko tu. Tunaelekea wapi? Kuna nguvu kwenye kinywa, kuna nguvu kwenye kuna nguvu kwenye yale maneno unaoyatamka kwa kinywa chako yana nguvu, na ndiyo hatima ya maisha yako.
Kinywa. Kinywa. Amen.
Kama hauwezi kuomba, ujue tu hatima ya maisha yako atakurimoti mtu yule aliyekufunga. Leo ukisema kuanzia leo mimi sitaenda kwa waganga tena, hauendi tena. Ukisema kuanzia leo mimi sitaumwa kichwa tena, haumwi. Sasa shida tumefungwa midomo, na leo tunataka tuifungue hii midomo. Kesho nikiingia hapa nikute watu wote wanaomba.
Amen.
Nikikuta mtu aombi, nitamwambia ajenda yako wewe sasa umekuja kuniharibia kazi, si ndio? Eh? Yaani haiwezekani watu wanaomba, wewe unatushangaa. Unatushangaa sisi tunamuomba Mungu ambao humjui wewe. Si unamjua? Amen.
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 Yaani watu sifa zinaendelea, tunamsifu Mungu wetu. Watu wamekaa kama wamepigwa ganzi. Hiki ndicho tulichokuja kukifanya, kulifufua kanisa. Wasimame, kitokee kikosi kama hiki ndani ya kanisa, watokee vijana wenye nguvu mahali hapa, wawe na upako, wakiomba na waganga wale wajue wapo vijana mahali hapa wanaweza kuomba wakachafua hali ya hewa. Ndicho kizazi tunachokitaka mahali hapa.
Amen.
Haiwezekani, tumechoka, haiwezekani. Ningeona vijana wenye nguvu wana troti kidogo kutoka kwa wenyeji, ningeona vijana. Unaona shida? Hawajiamini. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii, nipungie mkono namna hii, nipungie tena mkono. Yaani mimi naita vijana niwachie upako, wanasubaa. Jesus. Na mpaka ninatoka hapa watainuka kizazi mahali hapa kitakuwa na hasira kwa ajili ya mapepo yanayotesa watu.
Amen.
Kitainuka kizazi hapa hapa kabla sijaondoka.
Amen.
Alafu nimesema hivi, nimeamua kununua huu ugomvi. Nimesema hivi, wale wachawi wanaowatesa, waganga wanaowatesa waje kwangu.
Amen.
Mimi nimeununua huo ugomvi, waje.
Amen.
Waje nasema. Na kama uko hapa nenda ukatoe taarifa kwamba nenda. Ninyi hamwezi kuomba, mimi huwa ninatoa siku na masaa kadhaa, alafu mtu biashara inaisha. Maandiko yanasema na mchawi eti unaishi ili wewe, lakini acha wawaroge, kwa sababu wasipowaroga hamtaomba.
Amen.
Hebu kama unanielewa nipungie namna hii. Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Mangapi? Kusudi la kwanza Mungu kukuumba hapa chini ya jua, amekuumba cha kwanza umtumikie. Hebu muulize jirani, unamtumikia kweli wewe?
Unamtumikia kweli wewe?
Hebu muulize, unamtumikia kweli wewe?
Unamtumikia kweli?
Cha kwanza ili ufanyeje?
Unamtumikia.
Zaburi ya 2 mstari wa 10.
Shangilieni kwa kutetemeka.
Shangilieni.
Kwa kutetemeka.
Sasa mkiona vijana wangu wanashangilia, wanamjua wanaomshangilia, ninyi mnabaki mnawashangaa. Mnashangaa vyombo hivi. Haiwezekani. Sasa My profession ni daktari. Kwa hiyo magonjwa yanayokutesa ninajua siri yake. Leo sijaambiwa nitoe hiyo siri ya magonjwa yanayokutesa. Mimi ninawafungua mtoke vifungoni basi. Amen.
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 Anasema Bwana nikutumikie, nikushangilie kwa kutetemeka. Kushangilia kwetu kwa kutetemeka, yaani unapokuwa unamshangilia Bwana unamuona Mungu wangu ndio huyu, sina kimbilio lingine.
Amen.
Shida wa Kristo, mnakuja kanisani na mailizi yenu hapo. Katibu, naomba kesho, kuanzia kesho, walio na uchawi wao watuletee.
Amen.
Tunaununua.
Amen.
Mbona msiniamini? Nimesema walio na uchawi wao watuletee hapa. Tuletee mwinji, tunachomea hapa hapa kanisani. Hapa. Wewe leta. Lile wale waliokuambia ukitoa hili ilizi unakufa, wewe niletee. Mwambie yuko jamaa mmoja anayatakaga mambo kama haya. Ananunua. Kwa hiyo ukiniletea uchawi wako na hela nitakupa, alafu tunauchoma moto.
Amen.
Sasa kama hutaki hela utajua wewe mwenyewe. Wewe leta uchawi hapa nakupa hela na kuombea, Si ndio? Alafu unakuwa giant wa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani anamtolea shilingi ngapi? Mtoto akiwa na kichogo kwa mganga anatoa 30,000, 40,000, 50,000. Huyo mtu ana akili?
Hana akili kabisa.
Huyo mtu ana akili?
Hana akili kabisa.
Yaani huyo mganga akienda kwa mganga, mganga anamwambia tumuombe Mungu atapona. Sasa kwa nini wewe usimuombe Mungu? Ah, Jesus. Hivi kweli kanisa limeelekea wapi? Ili kanisa liko wapi? Liko wapi? Liko wapi?
Shimoni. Shimoni.
Liko wapi?
Shimoni.
Yaani huku kwa Mungu anayekupa pumzi ukapumua unamletea shilingi 200. Alafu kwa mganga unaenda na laki na mbuzi wa shilingi 75,000 unanunua. Kisanga, nani ananielewa? Amen. Hatua ya kwanza ya mtu aliyefunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, yuko kwenye nafasi yake na anamjua Mungu aliyemuokoa, huwa anamtolea sadaka.
Amen.
Watu wengi wanafikiri wanaomtolea Mungu sadaka wana fedha. Hapana, wanajua Mungu anayemtolea kwamba hiyo fedha wanaoitoa Bwana ndiyo mwenye fedha. Ningeona hata makofi. Unajua hawapigi makofi kwa sababu
Amen.
sinaeleweka jamani, eh? Anasema mtolee Mungu sadaka. Wewe dhabihu mtolee, ujue tu mtoto wako ataumwa kabisa. Kwanza mimi mnayoniona hapa huwa sina mpango wa kuumwa na sitaumwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata sijui mara ya mwisho kuumwa nilikuwa ni lini, mimi sijui, kwa sababu ninajua ninayemtumikia.
Amen.
Ninajua naye
Tumikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, Yesu anaja na ninyi. Yesu anaja na nyinyi. Kanisa la Bwana. Ukiona hauwezi kumtolea Mungu, ukiona hauwezi kumtolea Mungu sadaka, huo unajua katika ulimwengu wa roho kuna mahali umefungwa. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani, wakajua kwamba kuna kitu wamepungukiwa kwao. Wakafahamu tusipoenda kumtolea Mungu wetu dhabihu, kuna namna hatuwezi kufungua. Naomba nikwambie, kilichosababisha wana wa Israeli waondolewe utumwani ni ile walipokumbuka kwenda kumtolea Mungu sadaka, na Bwana akakisikia kilio chao. Kinachokukwamisha leo wewe uteseke mahali ulipo, haujawahi kumtolea Mungu sadaka na 200 200 zako hizo. Watu wamenikasirikia. Mbona mimi mwingi nilikwambia watu wananikasirikia. Watu hawataki ukweli jamani. Hebu fungua.
Kitabu cha Bwana.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema
Rushwa. Ndio maana nitapelekwa kwenye ile ofisi. Haimaanishi kufanya kazi ya serikali hauwezi. Haimaanishi kusoma wewe ndio hauwezi kumtumikia Mungu. Hebu ngoja niseme hapa.
Nataka niwatambulishe kanisa ninaofanya nao huduma mimi, wote wamesoma.
Ni chombo cha Bwana.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Unafikiri Mungu anaziangalia fedha zako hizo? Mungu anautaka moyo. Huo moyo huo ukishaenda kwake, utageuka huo moyo kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka liwe kanisa la kujua kwamba Mungu yupo. Alafu ukiwa nyumbani hapo useme ninamjua Mungu, ninamjua Mungu, ninamjua Mungu. Simama mahali.